Baadhi ya washiriki wa mjadala wa wazi wa katiba mpya wameshtushwa na katiba ya sasa kutogusia masuala yanayowahusu watu wenye mahitaji maalum, wakieleza kuwa wakati umefika kuifufua rasimu ya katiba iliyopendekezwa na Jaji Joseph Warioba ambayo wamekiri kuwa imebeba mahitaji yao muhimu. Hayo yamejiri wakati wa kutoa maoni yao kwenye mjadala maalum ulioandaliwa na Tanganyika Law Society, mjadala uliowakutanisha wadau mbalimbali ambao wamezungumzia masuala mengi na kwamba wakati ni sasa wa kuipata katiba mpya ambayo italeta mabadiliko katika nchi.
Katiba ya sasa hivi haijazungumzia kwa uwazi masuala ya watu wenye ulemavu. Ukilinganisha na katiba kama ya Kenya, katiba kama ya South Africa, imewazungumzia wazi kabisa. Unaposema ubaguzi kwa katiba za wenzetu zimesema kabisa kwamba mtu mwenye ulemavu ametajwa moja kwa moja, lakini kwa katiba ya Tanzania haijamtaja mtu mwenye ulemavu direct. Kwa hivyo unakuta sasa kwamba kunakuwa kuna changamoto ambazo watu wenye ulemavu wanazipitia na kupelekea kushindwa kufikia yale ambayo wanatamani kuyafikia. So ukija kwenye ile mnayosema rasimu ya Warioba, haya mapungufu yote ambayo yameonekana yapo kwenye katiba ya sasa hivi yamezungumziwa na yamewekwa wazi, ambapo sasa ni namna ni tuendelee kupiga kelele ili tuweze kupata katiba mpya na kuweza ambayo inawajumuisha watu wote, sio uongozi peke yake ama rais ama watu walioko madarakani.
Nijikite tu kwenye kale ka kipengele kanakosema maana ya katiba, na ikatafasiriwa kwamba ni sheria kuu ya nchi na inapaswa kutungwa na wananchi, na wananchi ndio sisi. Sisi tunaoishi huko vijijini ndio tunaanza na serikali kutoka kwenye shina, tunakuja kwenye matawi, tunakuja kwenye vijiji, tunakuja mpaka kata, wilaya, mikoa, ndio serikali yenyewe. Lakini hii kitu tulikuwa tunaisikia tu, bunge la katiba, bunge la katiba. Maana halisi kwamba bunge la katiba lilikuwa linafanya nini tulikuwa hatujui, kulingana na mazingira tuliko huko chini. Sasa kwa upande wangu tu, kwa kifupi tu, nilikuwa ninaomba TLS ijipange, ishirikishe kuanzia mabalozi, ndo wenye changamoto za kuibua mikakati na mijadala inayotakiwa kutumika kwa wananchi kuanzia walioko huko chini mpaka huko juu serikalini.
Katiba hii hata iliyopo hii ni katiba ambayo inakosa uzalendo. Inalenga kulinda viongozi kuliko rasilimali za nchi. Wanaposema rais asishtakiwe akikosea, manake wanazungumzia kulingana na Nyerere alivyokuwa mwaminifu. Mimi na bahati, maana nimejiangalia hata humu, nafikiri ndio kijana peke yangu kuliko nyie. Yes. Kwa hiyo nalijua hii katiba wakati naundwa inamlinda rais, walikuwa wanamwangalia Nyerere kwamba alikuwa ni mtu mwadilifu, sio mwizi. Leo hii labda niseme hata sisi wakati tunafanya kazi ilikuwa ni aibu kuwa mwizi, ilikuwa ni aibu kula rushwa. Lakini leo kula rushwa na kuiba hela za serikali ni heshima, unatumia nafasi yako vizuri. Sasa leo kuna viongozi wanatumia nafasi zao kuiba hela za umma, lakini wanasema rais asishtakiwe. Sasa nikawa nafikiria, endapo nitoe mfano tu kwa nini, kama huyu ataamua kutoka akachukua mahela yote ya mbugani ya bandarini akaondoka na ashtakiwi, manake hela zetu za rasilimali za taifa hatuzaziwekea uzuri, hatuzaziweka mara pazuri. Kwa mimi niko naomba kwamba katiba inayokuja isimamie kabisa kama nchi zingine kwamba rais atashtakiwa kwa makosa yoyote yale kama raia mwingine yeyote.
Tunatakiwa tujifunze uvumilivu, tujifunze kuridhiana. Sasa hili linapungua sana Tanzania. Watu wengi wanakimbilia Ikiwa mtu, kwa mfano hata kwenye mjadala huu, ikiwa mtu ameongea tofauti kidogo na wewe, unaanza kumuona ni adui. Hata hapa I'm sure mtu mwingine anaweza kawa amemuona mwingine anaongea kitu kisichofaa labda. Sijui mmegundua hiyo? Sasa hilo ni lazima tubadilishe, tujenge utamaduni wa kuvumiliana na kuridhiana.
Katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hatujasema kwamba ni katiba safi sana, ila ina mambo fulani ambayo ni mazuri na ina mambo mengine ambayo sio mazuri, ni changamoto. Kwa hiyo kwa mchakato wa kupata katiba mpya, tujadiliane kutumia haki yetu, tuone yale ambayo ni changamoto tunataka yaweje.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.